Asanteni sana. Ndugu zangu, ndugu viongozi, na leo tunayemtanguliza mbele kwa kumtaja ndugu mwenyekiti wa chama taifa mstaafu Mjelajela, ndugu Juma Duni Haji. Ndugu viongozi wa meza kuu, itifaki imezingatiwa, na kwenye floor viongozi wa ngazi mbalimbali, wanachama kutoka Pemba, kutoka Unguja, kutoka bara, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu, mimi Ado Shaibu Ado nilipochaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama, moja ya sifa iliyotangulizwa mbele ni kwamba mimi ndiye katibu mkuu kijana zaidi katika vyama vya siasa Tanzania. Lakini niwaambie ukweli, kwa mara ya kwanza, licha ya ujana wangu, licha ya mbio zangu, siku hizi mbili tatu nilipata mtihani mkubwa sana. Nilipewa mtihani ambayo ilikuwa ni lazima ni upasi. Nilikuwa na ratiba ya kwenda kufanya mikutano Tunduru, kilomita 900 kutoka Dar es Salaam. Alafu ratiba yangu inasema nipige kilomita zingine angalau 300 ndani ya Tunduru, nipige mikutano 7 bila kuacha hata mmoja ndani ya siku mbili. Alafu ratiba inasema lazima uje Zanzibar kuja kumwenzi Babu Duni kilomita 900 nyingine, alafu upae uje hapa Zanzibar. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mtihani huo nimeupasi na nimefarijika sana. Ndugu zangu, kama alivyosema naibu katibu mkuu Zanzibar, ndugu yangu Omar Ali Sheikh, siku ya leo sio siku ya kawaida katika historia ya chama chetu. Siku ya leo ni siku yenye upekee mkubwa sana. Siku ya leo tunatoa majibu kwa vitendo kwamba ACT Wazalendo ni chama cha kiungwana, chama kinachojali, chama kinachotekeleza siasa safi ndani ya chama na nje ya chama. Tendo letu la leo la kuwa na tukio maalum la kusherehekea maisha ya Juma Duni Haji na kumwenzi babu yetu Mjelajela ni tukio adhimu sana kwenye historia ya chama chetu. Mimi nimepewa wajibu mmoja katika shughuli ya leo. Kazi yangu ni kuwapitisha katika sera yetu ya chama, sera ya kuwaenzi viongozi wastaafu. Na nimepewa wajibu huo kwa sababu tunachokifanya leo, sherehe yetu ya leo ya kumwenzi Juma Duni Haji ni sehemu ya kutekeleza kwa vitendo sera yetu ya kuwaenzi viongozi wastaafu. Na mkitazama kwenye screen zetu zote mtaona sera hii ambayo ilitungwa na halmashauri kuu ya chama chetu mwezi Machi mwaka huu wa 2024. Ndugu zangu, niseme jambo moja. Tunaweza kudhani sera ile ni ya kawaida sana. Sisi ACT Wazalendo tunapenda utafiti. Tumefanya utafiti wa vyama vyote vya siasa Tanzania na tumejiridhisha kwamba hakuna chama hata kimoja Katika vyama vyote vya siasa ambacho kina sera jumuishi ya kuwaenzi viongozi wa chama wastaafu ACT namba 1. Tunasema sera ile ni jumuishi kwa sababu mosi, inahakikisha tunaendelea kunufaika na mawazo mazuri na fikra nzuri za viongozi wastaafu kwa kuweka utaratibu wa kikatiba wa kuwafanya viongozi wakuu wastaafu, kiongozi wa chama mstaafu, mwenyekiti wa chama mstaafu, makamu mwenyekiti wa chama mstaafu, katibu mkuu wa chama mstaafu kuwa ni sehemu ya vikao vya maamuzi ya chama ili tuendelee kuneemeka na fikra zao. Katika vyama vyote hakuna hata chama kimoja kilichoweka utaratibu kama huo. Lakini la pili, sera ile imeweka utaratibu wa kuwajali, wa kuwaangalia na kuwatunza viongozi wakuu wastaafu, na imeweka mazingira ya namna mbili. Wako viongozi wawili wametajwa kwenye sera ile, kiongozi wa chama mstaafu na mwenyekiti wa chama mstaafu. Kwa lugha ya sera ile, hawa ni lazima kuwaangalia, kuwajali na kuwatunza. Na ziko stahiki zimewekwa kwenye sera ile. Kiongozi wetu wa chama baadaye ndugu Doro Sem atakuja kueleza hizo stahiki tumefikia wapi. Lakini kwa muktasari, sera ile inasema iwapo kiongozi wa chama mstaafu na mwenyekiti wa chama mstaafu watakuwa hawana makazi, ni wajibu wa chama kuhakikisha wanapata makazi. Makazi ya aina gani? Ni wajibu wa kamati ya uongozi kutafakari makazi ya aina gani. Sera ile pia inasema iwapo kiongozi wa chama na mwenyekiti wa chama mstaafu watakuwa hawana usafiri unaendana na hadhi ya kiongozi wa chama mstaafu na mwenyekiti wa chama mstaafu, ni wajibu wa chama kuhakikisha viongozi hawa wanapata usafiri wenye hadhi. Sera hii imekwenda mbali zaidi, inasema tuwaangalie viongozi hawa kwenye matibabu na mambo mengine ya kimaisha. Ndiyo maana nikasema tulichokifanya wajumbe wa halmashauri kuu kutunga sera ile ni kitu kikubwa sana katika historia ya chama chetu. Sera imekwenda mbali zaidi, inasema sio mwisho hayo. Kamati ya uongozi imepewa ruksa na halmashauri kuu ya chama kuangalia uwezo wa chama, kuangalia namna inavyowezekana kutoa stahiki nyingine kwa kiongozi wa chama mstaafu na mwenyekiti wa chama mstaafu kadiri ya uwezo wa chama. Sasa inawezekana baadhi yenu mnauliza swali muhimu sana. Hii habari inaishia kwa kiongozi wa chama mstaafu peke yake na mwenyekiti wa chama peke yake aliyestaafu? Jibu ni hapana. Sera ile kadiri ilivyopitishwa na halmashauri kuu ya chama inasema hivi: kamati ya uongozi inaweza ikiona inafaa yale ambayo yametajwa kwenye sera ile ikayafanya kwa mwanachama mwingine yoyote kulingana na uwezo wa chama chetu.
Na mtakubaliana na mimi kama uwezo utakuwepo, tunao wapiganaji wengi sana katika vuguvugu letu, katika historia ya Zanzibar, historia ya Tanzania bara, katika historia ya chama chetu, ambao wamefanya makubwa sana yanayostahili kuenziwa kupitia sera ya kuwaenzi viongozi wastaafu. Leo ni siku ya Juma Duni Babu, na wote tutaopanda hapa, neno letu la kuhitimisha litakuwa asante babu, asante babu, saluti babu. Baada ya hayo niliyosema, niseme nimefarijika sana. Ratiba nyingine inaweza kuendelea. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Zanzibar mpya, taifa la wote, mimi na Zanzibar. Tusimame kidogo, vinavyokuja ni vigongo. Wapiga picha wameniambia wanataka moja kubwa kuliko ya kusimama. Kwa hiyo tunamsamehe ndugu yetu Ali Saleh Alberto ambaye muda mfupi nitampa wasa. Haya, mikono juu wote. Tunataka uzito wa jambo la leo uonekane. DJ utanipa muziki mzuri sana na mimi nitaupeleka ukumbi huu kushoto na kulia, au sio? Haya, DJ lete mambo. Haya.
Umoja ngao yetu kwa uwazi na mabadiliko, kutengana kwetu ni mwiko, uzalendo sio changama, inora yetu na chama chetu, maisha bora kwa Tanzania, tunachapa kazi na hadi tunatimiza. Wazalendo ya kwako yangu na mimi, tunayatimiza malengo, mabaya twayakabili. ACT ya wazalendo ya kwako yangu na mimi, hatujawahi bashiri, tukikaa kwa vitengo na viongozi mahiri. Toka Bwe Babu Duni, Othmani Masudi, na sijamaliza ani Dorothy Semu, Ado Shaibu, yani ACT yote pambe, hatutomaliza.
Haya, asante sana. Asanteni. Haya, tuketi. Raha sio raha, raha sio raha. Sasa kwa mujibu wa ratiba, kinachofuata ni wasifu wa mwenye shughuli, wasifu wa Juma Duni Haji. Wengi tunamfahamu, lakini nchi inatufuatilia, tuko live, dunia inatufuatilia. Kwa hiyo tumemwandaa mtu ambaye tunafahamu, anamfahamu vizuri sana Babu Duni, na anastahili kupata heshima ya kuusoma wasifu wa Juma Duni Haji. Na huyu si mwingine ninayemkaribisha ni mjumbe wa kamati kuu Ali Saleh. DJ mlete Ali Saleh, sio kimya kimya.